Bwana sifiwe. Mlango ule wa pili mstari wa kwanza unaeleza siku ya uzinduzi wa kumwagika kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nini nasema uzinduzi? Hapa sipo ndipo alianza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunamsoma habari yake tangu wakati wa uumbaji. Alikuwa mhusika mkuu katika uumbaji. Lakini sasa mlango wa katika Matendo ya Mitume tunaona Biblia inasema kutimia. Kwa sasa Roho Mtakatifu aliyekuwa anakaa kwa mtu mmoja mmoja, manabii, makuhani, nao si alikuwa anaishi naye, alikuwa anakuja maalum kwa kazi maalum, na baada ya hapo anawaacha, anakuja tena wakati mwingine kwa ajili ya jambo hilo. Sasa huu ni wakati ambapo Roho Mtakatifu kuanzia kwa mchungaji, mzee, shemasi, mshirika mmoja mmoja, sasa Roho Mtakatifu anamwagika, anashuka. Hakuna kipindi kizuri kama cha kumwaga. Hakuna kipindi kigumu kama cha kugawa. Kugawa huwa kunakuwa kuna shida. Sio muda mrefu kulikuwa kumetangazwa coupon za mbolea. Kwa sababu hazikuwa nyingi au watu hawakuelewa au muda ulikuwa mfupi, ulikuwa unafika kila ofisi ya mtendaji wa kata, umati umati umati, watu wanazitaka coupon. Lakini fikiria zingekuwa naambia wewe tu andika message, coupon inakuja, haingekuwa na shida. Sasa nataka nizungumze Roho Mtakatifu kumwagika, faida yake. Nimeshuhudia mimi kwenye maisha yangu mtu amejazwa Roho Mtakatifu hata hajakata shauri. Halafu baada ya kujazwa Roho Mtakatifu ndipo tukamuongoza sala ya toba. Alikuwa ni dada yangu ambaye ndio wa mwisho kwangu, na mimi nimekuja nimewashuhudia nyumbani, nimewaelezea habari za Roho Mtakatifu, nimeeleza, tukaachana, mimi naenda zangu kulala, mama na wenzake na huko. Kumbe ile fundisho lilikuwa limemkaa sana. Wakati wametoka nje wakaanza kuimba, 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 nikakuta ghafla mtu huko, nikafikiri kwa sababu pale miaka hiyo kulikuwa kuna nyoka wengi, nikahisi labda amegongwa na nyoka au nge. Nikasema hii kelele, au amekanyaga kaa la moto. Baadaye mimi nikaendelea, nikawa moyoni nikasukumwa niende nikamuone, nikamkuta amepiga magoti, kainua mikono, anabubujika vya ajabu sana. Nyuma yake kama siku mbili alikuwa amenisonya kwa kidole hivi, acha na wewe mambo ya ulokole, hakuna lolote. Baada ya siku mbili akaniambia ninahitaji kumpa Yesu maisha. Roho Mtakatifu ni wa muhimu, ni zaidi ya umuhimu katika nyakati tulizonazo. Kwa sababu ya mwagiko wa Roho Mtakatifu, thamani imeonekana kama sio kubwa, lakini nataka nikwambie thamani yake inabaki vile vile. Yeye ni nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu. Yeye hawakilishi kundi la malaika. Yeye ni Mungu. Bwana asifiwe. Ni kipindi ambacho siku za mwisho Roho Mtakatifu amemwagika. Popote penye roho iliyo tayari, Roho Mtakatifu anashuka. Na kusikitisha, wale ambao tulikuwa tumeanza kuwa na Roho Mtakatifu tangu zamani, makanisa ya Kipentekoste ambayo inatakiwa atajwe Roho Mtakatifu, na kusikitisha, ukame umeendelea kuwa mkubwa. Utamkuta mtu ameokoka na miaka hata mitatu hajajazwa Roho Mtakatifu. Mtu ameokoka na miaka mitatu hajawahi kumuona au kumhisi Roho Mtakatifu akifanya kazi. Sasa umefika wakati, kwa sababu hizi ni siku za mwisho. Hebu tumwambie Mungu, anasema itakuwa nitawamwagia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haji kimya kimya, anakuja na kujidhihirisha. Kwa Yesu Kristo anapokuja, anapojaa Roho Mtakatifu, wote tuna mashahidi. Alikuja kimya kimya. Ilisikika kwanza, anga likapasuka, sauti ikasikika, wakamwona kama hua Akishuka na kisha akatua, kama alikuwa kichwani au begani hilo sijui, lakini baada ya hapo ndipo tunamwona Roho Mtakatifu akaanza kufanya kazi. Akaanza kumsukuma. Neno kumsukuma ni tofauti na kumburuza mtu, ni kama kumsapoti. Hilo linaweza kuwa neno zuri. Sifai, hufai kuwa yatima. Kanisa tunahitaji tusiwe yatima. Katika ulimwengu tunaolionao sasa una mashambulizi kila siku. Tukiwa na Roho Mtakatifu anaiona kesho yetu tangu leo. Hiyo ndio fahari. Wewe unaposafiri kabisa unajua safari yangu ikoje. Nafikiri wale wote mnao huwa unajua kama safari ina vita, wangapi huwa si unagundua kuna vita? Kwani ni nani? Sio hisia, ni Roho Mtakatifu. Wakati mwingine hata unapoanza kama mwaka wa mavuno, wakati mwingine unaweza kwa wakulima unaweza ukajua mwaka huu nitavuna au mwaka huu sio mzuri. Unapoendelea kuwa na kukaa kuendelea, unaweza kukuta wakati mwingine unashuhudiwa upunguzi au uongezi. Roho Mtakatifu ni mzuri. Tunafikiri kwamba Roho Mtakatifu atatuongoza kusoma Biblia tu. Tunafikiri Roho Mtakatifu atatuongoza kuomba tu. Roho Mtakatifu anavuka. Mwaka huu tunamhitaji Roho Mtakatifu awe Bwana katika dhehebu letu. Roho Mtakatifu anaweza kuwa mgeni miongoni mwa wageni walionao nyumbani, lakini Roho Mtakatifu tunamhitaji awe Bwana. Kasome kwenye kitabu kile cha Injili nafikiri ya Luka. Walipokuwa wameenda, Yesu wameongozana naye. Walipoongozana naye baadaye akawa kama anapita, wakamkaribisha ndani. Alipokuwa amemkaribisha ndani, wakaleta chakula, akaona hakaribishwi. Yeye mwenyewe akaingilia kati, akawa Bwana kwenye sebule ile. Akauchukua ule mkate akafanyaje? Akauvunja. Alipovunja macho yao yakafanyaje? Yakafunguka. Kujazwa Roho Mtakatifu ni jambo lingine. Kuwa Bwana katika anayekuongoza ni jambo lingine. Bwana asifiwe. Wengi hapa tunaweza tukasema tujaongozwa, lakini tumeongozwa naye, wakati mwingine tumesumbuana naye. Alafu tumeingia kwenye hasara kubwa. Kuna wakati mwingine mikataba, wakati mwingine kuna unaingia kwenye kitu unakuta yani achana kukosa amani. Kuna kukosa amani ambapo kadiri unavyotaka kuliendea ile jambo unaona kuna kukosa amani mpaka baadaye hii sio kawaida. Bwana asifiwe. Tunamhitaji Roho Mtakatifu anayeshuka na atakayekuwa Bwana ndani ya kanisa. Akisha kuwa Bwana ndani ya kanisa, atatujulisha hata mambo yajayo. Atatueleza vitu vile. Mara nyingi mtu anafikiri kwamba kuna andiko moja linasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Tafsiri ya wengi, mambo ya kuchosha, magumu. Sasa mimi mambo ya magumu siyataki. Kwa hiyo mimi sipendi kuomba. Kwa sababu ukiomba tu unaonyesha mambo makubwa magumu. Hamaanishi magumu ya kutisha. Kuna magumu mpaka unashangaa. Kuna magumu mpaka unalia. Kuna magumu mpaka unagaragara. Wewe Mungu, mimi Mungu mimi. Ndio maana ya mambo magumu. Sio mambo magumu ya kuambia hivi tunacho kama wale ambao wa kizamani. Ukiomba unajiandae majaribu. Ukiomba jiandae kuona uongozi mkubwa wa Mungu. Ukiomba jiandae kukutana na nguvu zinazomiliki. Katika siku za mwisho uovu unazidi kuongezeka. Paulo anasema, Roho wa Bwana anasema siku za mwisho zitakuwa ni nyakati gani? Za hatari. Makundi na makundi mbalimbali ya mafundisho. Uvamizi, kanisa likivamiwa ni siku za mwisho. Sasa kile kitakachosababisha ushindi ndani ya kanisa ni kumruhusu Roho Mtakatifu awe Bwana.
Nataka nikwambie Roho Mtakatifu ni Mungu. Bwana sifiwe. Basi maandiko yanasemaje? Roho kukaja kama upepo unaokwenda, uvumi. Tena neno hapa uvumi Kiswahili, usije mkasema Roho Mtakatifu ni mvumishi. Kwa sababu anasema kukatokea uvumi, kumbe penye uvumi pana Roho Mtakatifu. Ni Kiswahili, Biblia ya Kiswahili. Lakini neno uvumi kwenye Kiswahili lina maana mbili. Uvumi, mtu anaweza kavumisha kitu. Sasa kivumisha kitu, ile sio uvumi ambao unazungumzwa hapa. Uvumi ni kwa mfano hapo unakuja kukuta kama upepo, si unavuma? Tunaona kuna karatasi linaondoka. Kuna nguvu, upepo unavumisha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu usitetee uvumishaji wako wewe wa habari mbaya. Kwa mbona Roho Mtakatifu alivumisha kwenye siku ya mwaliko wa Roho Mtakatifu? Na mimi navumisha. Hatuhitaji huo uvumi. Ni uvumi maana yake, kwa mfano hapa pangekuwa pamefungwa madirisha yote. Baada ya kufungwa madirisha yote, kila mtu anaanza kuona hewa nzito, hewa nzito, hewa nzito. Kwa naona mashemazi wanaanza kufungua fungua madirisha. Wakifungua madirisha panakuwa na ugomvi ambao hauelezekaki wa kiroho. Wa huku anahitaji hewa, wa pale anaona baridi. Hawa ninyi mliokaa karibu na madirisha nyinyi. Naona wamekunja uso. Mwingine anasema fungua tena. Maana yangu ule ndio unaota uvumi, yani kunatoka hewa nzuri huko. Inaingia na kumaliza hewa iliyoungua. Siku ile ya Pentekoste ilikutana na mafundisho yaliyoungua, hali iliyochosha ndani, itikadi, taratibu za kidini. Ghafla wakakuta wameinua mikono. Ghafla wakaanza kunena kwa lugha. Ghafla wakakuta kuna ndimi zimewakalia. Aliyejazwa Roho Mtakatifu hata shetani anamjua. Siku moja mtu mmoja akaniambia, mchungaji, ndio msumbufu wa mji wetu, kila tuhuma anayo yeye. Akaniambia mchungaji, akasema unafikiri wote wameokoka pale kanisani kwako? Na mimi katika tunaoteteaga, nikiwa naongea na watu nalitetea kanisa langu hata sasa. Naambia wote wameokoka, naambia hakuna. Akaniambia fulani ameokoka yule. Nikamwambia yeye amejazwa Roho Mtakatifu. Ha? Jitu la mtaani huko likingunge. Ha? Mimi kwa sababu sisi kazi yetu ni kulilinda kanisa. Acha kulisema vibaya kanisa mbele ya watu wako. Acha kulisema kanisa unaposuka nywele. Wakati wanakuna mba na kuna muacho, baki kubali tu kusinzia, lakini tusiliseme vibaya kwa msusi. Basi ukafika wakati akaniambia sasa nakwambia mchungaji, wala hajaokoka yule. Amechukua kitu fulani anavungia kwa mume wake ili kuhalalisha kitu fulani kwenye ndoa yake. Utaona tu. Sio nabii, ila mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu anafahamika. Tunafahamika katika ulimwengu wa roho. Sijajua kama kuna ndimi kwenye ulimwengu wa roho, hiyo sijui. Lakini kuna vitu vinasema tunaungua. Wangapi maisha yako kuombea kitu kinasema tunaungua. Kiko kwa mtu mwingine, tunaungua, tunaungua, tunaungua. Wewe una moto? Hapana. Thamini, jali, Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Mwaka huu ni mwaka wenye vita vyenye ushindi, wenye ushindi mnono. Yaani wala usioni, kuna vita vyenye ushindi mnono au ushindi mtamu. Kama ingelikuwa ni timu za mpira nasema hatutoi draw wala ni 0-0, kama unaweza kukuta timu zinafungwa 19 kwa bila, labda ni netball, lakini kama si safarini washindi. Lakini ushindi wetu unamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunamhitaji. Basi watumishi wa Mungu, jioni ya leo Tutakuwa tukiombea, tutaombea ndani ya kanisa letu la hapa Frelimo. Tutaombea nguvu na utendaji wa Roho Mtakatifu, nguvu na utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Hilo ni jambo la kwanza. Tutakapokwenda kuombea hivyo, vitu vya ajabu vitakwenda kutokea. Roho Mtakatifu atajaa. Siku nyingine watoto waona watoto, hata watoto wetu wadogo hapa, siku nyingine watashindwa kuimba, wataimba, wataimba, baadaye tukuta ghafla wamejazwa Roho Mtakatifu. Tuna kwaya zetu hapa, anaimba kidogo huko, anafanya fanya hivi, lakini utafika wakati ambapo machozi yanatoka, hajali kwamba inapita wapi, kwa sababu Roho Mtakatifu, tunamhitaji nguvu za Roho Mtakatifu na utendaji, na tunahitaji kila mshirika ndani ya kanisa hili ajae Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Basi watumishi wa Mungu, tutaombea haki ndani ya kanisa, lakini kipekee tutaiombea na ibada ya kesho. Tunahitaji ibada ya kesho, kila ibada iwe na utendaji mkubwa sana wa nguvu za Roho Mtakatifu. Na kwa sababu ratiba yetu inatuonyesha, tutawaachia pia na watu wa praise waweze kumalizia mazoezi. Hebu maombi haya mawili yenye vipengele vidogo vidogo, kuombea nguvu na utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya Betheli. Kila mshirika wa Betheli ajae Roho Mtakatifu.
You're not a man, oh.
Halafu tutakwenda kuombea na ibada ya kesho.
You're not a man, oh.
Tunamhitaji Mungu atutembelee na kutuhudumia.
You're the God who opens doors no man can shut. You're not a man, oh. You're not a man, oh. You're the God of everything, no one like you. No one like you, Jesus, no one like you. No one like you, who is it? No one like you. No one like you, Abba Father, no one like you. Yeah, my star. You're the God of everything, no one like you.
You're not a man.
You're not a man who shall lie.
You're not a man that you shall lie.
You can never lie. Yeah,
You open up no man can shut. Oh, you're not a man.
You are God all by yourself. That's who you are. That's who you are.
No one like you, Lord. No one like you, Jesus. No one like you, Papa Mo. No one like you. Hey,
Ebube, ebube, ebube,
no one like you.
No one like you.
Father, no one like you. Oh,
You're the God of everything.
no
No one
one like you, Lord.
Nobody,
Jesus, no one like you. Doing wonders.
Nobody.
Yeah. No one like you.
There is no
Oh, like you.
one
Father.
like my Savior. You're the God of everything.
You're the God of everything. No one like you. Oh, no one like you. Atofarati. No one like you. Papa Mo. No one like you. Elerudi. No one like you. Oh, no one like you. Awimayehu. No one like you. Aladewura. You're the God of everything. There's no one like you. No one like you, Jesus. No one like you, Jimo. No one like you. Eze. No one like you. No one like you.
You, Father, you're the God of everything. There's no